Mko salama kabisa kabisa. Smart Boy Boy.
Hi ladies and gentlemen, so guys, saa zingine Wakenya ni sisi tunajiletea mashida. So guys, hata kama by the way, acheni ni wachanue Team Strong, kujeni hapa, lazima tuchanuane. Unaona guys, the moment utapewa ruhusa ya kupost maybe Waarabu kwa mitandao, yani au Waarabu wenye wamekuajiri wakupee nini ruhusa ukuwe una post maybe watoto wao, ukuwe unawapost. Guys, be very cautious. Wanaweza kuwa wamekupea ruhusa, lakini at the end of the day, wakati ambao umemaliza contract wanabadilika, na wewe ulisahau kudelete picha zao kutoka kwa simu yako. Wanakwambia GB NT jawali ya habibi, unawapea your phone. The moment unawapea simu guys, wakipata picha hapo utajitetea aje? Cause hiyo time hawatakuwa wanataka kujua ati oh, nilipewa ruhusa sijui nini. Hawatataka kujua. I'm telling you the truth. They won't listen to you. In fact, watakupeleka polisi na simu yako. Yes, walikupea ruhusa, but wakishabadilika, my friend, you will be in for it. Na utajitetea aje? Utajitetea aje? Utajitoa hapo aje? Na already picha zao umejaza kwa simu yako. Like huyu mwanamke Moshosho amekufa. Moshosho vile amekufa, hata picha zimepatikana kwa simu yake. Hata wewe mwenyewe unaweza ambiwa maybe hata ni wewe uliua shosho. Ajuza wa wenyewe. Utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Che tu gari umwambie ni mimi nakulipa. Yeah, so guys, Sorry, someone interrupted me. Nimepaki kwa jirani ananiambia anataka kuosha na pia nimetoa gari huko ndani juu kwetu kunaoshwa. Na sitaki kwenda mahali. Si unaona hata sijavaa bra. So, yeah, this is what I was telling you guys. Watu wenye mnapost vitu kwa mitandao, mkuwe very careful. Naona picha za Waarabu, nyumba za Waarabu, hata ukienda kwa Saudi Arabia labor laws, usome hizo sheria zao, zinasema ukipatikana ukiwa na picha ya Mwarabu, ukipatikana na picha ya Mwarabu utafungwa miezi 8 ama ulipe 4000 riyals. Yeah, so guys, umesikia vile nimewaambia. Ukienda kwa hizo laws zao utapata hapo wanasemanga nini? Utafungwa miezi 8 ama ulipe 4000 riyals. So guys, be very careful. Yes, Waarabu wanakupenda, of course wamekuambia uposti kila kitu hata ukitaka, lakini Wakenya ni nini inakuanga shida na sisi? Imagine mimi naenda nachukua picha za mtoto wa Mwarabu, lakini mtoto wangu siwezi post. Naenda nachukua shosho wa wenyewe, lakini shosho wangu siwezi post. Si unaona pia sisi ni sisi tunachokozanga Waarabu. Alafu tukiongelelea Waarabu ni sio wote wabaya, mnaanza kutushautia. Sio Waarabu wote wabaya guys. Mimi nitazidi kuambia mnipende mnichukie, kwa sababu watu wengine unajua guys, Saudi Arabia is very strict na hawa watu wanafuatanga Sharia law. Au watu they do follow Sharia law, my friend, I'm telling you the truth. Na Sharia law yao zimetungwa zote, zimetungwa kutoka kwa Quran. Ni ukweli, siwadanganyi. You have to be very careful with what you are posting before kikurambe. So guys, kama mimi nimekosea mahali mniambie, lakini nitazidi kuwaambia picha za Waarabu, Waarabu wa Saudi Arabia wachaneni nazo. Kama ni Kuwait, Jordan, Qatar, Dubai unaweza posti Waarabu, lakini Saudi Arabia, those people, those Waarabu, they are very strict.
Kwanza unaposti Mwarabu hata hajajifunika hijab, Mwarabu amekufa, haya uso yote na ni ya Mwarabu mwanamke inaonekana kwa social media na kila mtu. My friend, you are digging your own grave. Mimi nitazidi kuwaambia, afadhali uposti majamaa waguka, lakini mwanamke guys, hao watu watakufunga bure. Hao watu watakwambia uwafanyie kazi bure. Na nyinyi mnatoanga nguvu wapi? Unajua these people they can even track you. Wao watu unatumia wifi yao. Kwanza wenye wanakuanga kwa ile dangerous scene ni wale wenye wanatumianga ile line ya huko Saudi. Kama unatumia line ya 9 plus 966, ujua hao watu they can trust you because ni kwenda ni kama ukitumia line ya Kenya na uko Kenya, tuseme umefanya kitu, hao watu ndio, tuseme wewe ndio ulijibaia hiyo line ama maybe umebaiwa na babako, si details zako ziko kwa customer shops, customer service huko. Si hao watu wanaendanga pia huko, wana access all your details, wanapata si hata nyinyi munaonanga mtu amekuwa akichat, mtu amekuwa akificha pesa, at the end of the day analetewa na Mwarabu kila kitu. Kwani wanajuanga aje? Hao watu wako very developed kwa hizi digital, wako very much. Mimi nilikuwa nimesema sitawahi piga picha ya Mwarabu, na kama ni kupiga picha guys, piga picha, tumia mtu wako Kenya, delete kwa your picha, kwa your phone, hawawezi jua. Lakini sasa wewe umepiga picha, umekaa nayo hapo, la kama si hivyo, weka hizo picha kwa my Google Photos. Hapo hakuna mtu anaweza access, hata hapo hakuna mtu anaweza jua. My friend, kwanza ile siku utakuwa unaenda nyumbani alafu uambie haurudi, watakwambia GB and Jawal. Kitu ya kwanza kuangalia ni TikTok. Wapate ulifanyia video kwa nyumba yao. My friend, hey, hawa watu usiwaone hivyo. Waarabu ni vigeugeu. Mimi naogopa sana Waarabu wa Saudi Arabia. Ndio Saudi Arabia ni kubaya, but huko ndio kuna kuanga na mshahara mzuri. So think about it. Think about it guys. So mimi nilikuwa nawauliza huyu Mkenya, mnaona nyinyi alifanya vizuri kupost hii picha ama alifanya makosa? Juu saa zingine mtu anaangukiwa na kesi, kesi inamwangukia, anaanza kusema oh, wananionea sijui nini, sijui bla bla bla, vitu kama hizo. So Team Strong, just be smart in whatever you are going to do. Include God at the center of everything that you guys gonna do. I wish you all the best and may God bless you. And in case you are new to our channel, kindly share, subscribe and turn on the notification bell. Bye bye for now.